Niwashukuru wamama ambao ni waasisi wa jambo hili wakiongozwa na Mheshimiwa Zuhura Mikidadi. Hongereni sana. Ndugu zangu wanawachuno, mimi nifurahi kuwa nanyi na si mara ya kwanza nakuja kuona shughuli zenu ambazo mnaendelea nazo. Hakika nyinyi ni wa mfano. Naona kazi kubwa ambazo mnazifanya kupitia utunzaji wa mazingira, na leo mmeungana na Watanzania dunia mzima katika kuhakikisha munaungana nao katika kuadhimisha siku ya utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti kwenye fukwe zetu za bahari. Mmeona majanga mbalimbali ambayo maeneo ya wenzetu yalitokea, lakini sisi tulinusurika kwa sababu mazingira yetu bado hatujayaharibu sana. Lakini hapo hapo tulipofikia, naomba niwaunge mkono, lakini watie shime, tuendelee kutunza mazingira, tupande miti, tuitunze miti, tusikate miti na tusichafue fukwe zetu na maeneo yetu ya mazingira. Tukitunza mazingira yetu, tukipanda miti, tukiitunza miti yetu, mazingira yetu yatakuwa salama na faida nyingi tutakuwa tunazipata. Wananchi wa Chuno, nyi wenyewe ni mashahidi, mmeona mazingira ambayo tunaishi, tumezungukwa na bahari. Usalama wetu ni kuhakikisha kwamba tumezungukwa na miti ili janga lolote likitaka kutokea, basi Mwenyezi Mungu anatunusuru kutokana na utunzaji na upandaji wa miti wetu. Naomba nitoe wito kwa wakazi wote wa Mtwara, na sisi watu wa Chuno na wana Mtwara kwa ujumla, kila Mtanzania alipo, kila mkazi wa Mtwara alipo, ahakikishe kwamba anatunza mazingira yanayomzunguka, lakini anahakikisha anaendelea na zoezi la upandaji wa miti. Kwa kufanya hivyo, Mtwara yetu itakuwa salama na Mtwara yetu itazidi kuwa salama kimazingira. Kwa hiyo niombe sana wananchi wote wa Mtwara tutunze mazingira yetu kwa kupanda miti, lakini tusikate miti ovyo. Na endapo atatokea miongoni mwetu mtu yoyote atakayekuwa anachafua mazingira ama anakata miti, basi sisi wote tuwe walinzi na tumripoti yule ambaye anafanya fujo na kuharibu mazingira kwa sababu anataka kuhatarisha mazingira yetu.
Mimi ombi langu kubwa kabisa kwako kama mgeni rasmi, tutasaidiana, lakini nakuletea hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi kuna fursa kubwa sana ya uhifadhi wa mazingira. Kuna miradi mikubwa ya uhifadhi wa gesi ya ukaa ambayo ni ajenda ya kitaifa, na tumeanza kuona wenzetu baadhi ya maeneo Shinyanga na maeneo mengine wanauza misitu yao, sio kwa maana ya kuiuza kuiondoa, inatumika kuhifadhi gesi ya ukaa na inasababisha wananchi wale au walengwa wale kutengeneza nini? Kipato. Na ndio lengo la kazi zetu hizi za kuhifadhi mazingira. Tunahifadhi kwanza mazingira kwa ajili ya maisha yetu, lakini baada ya maisha yetu tutengeneze kipato. Ndio maana tuliambiwa hapa hawa kina mama wote ni wajasiriamali, si ndio? Kwa hiyo tunategemea tupate miradi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuletea hili ombi uone namna gani sasa tunaweza kuita wahisani wakaja kwa ajili ya kutuletea hii miradi ya uhifadhi wa hewa ya ukaa. Kama unavyofahamu sasa ni ajenda ya kimataifa, lakini Mama Samia kama kinara wa kusimamia mazingira nafikiri ameguswa nayo, na sisi kama tunapeleka hili maana yake ataguswa moja kwa moja kama kinara. Mheshimiwa Samia, piga kelele.